Jan Hus alikuwa mwanateolojia na mwana matengenezo kutokea Jamhuri ya Zeki aliyeishi katika karne ya 14 na mwanzoni mwa karne ya 15. Alikuwa mtu muhimu katika mageuzi ya kidini ya Bohemia ambayo yalilenga kuleta mabadiliko ndani ya kanisa Katoliki na kukuza uhuru wa kidini na uhuru wa watu wa Zeki. Mafundisho ya Hus yaliathiriwa sana na mawazo ya John Wycliffe aliyekuwa mwanateolojia wa Kiingereza ambaye alikosoa ufisadi na utajiri wa kanisa Katoliki. Hus alikubali mawazo mengi ya Wycliffe ikiwa ni pamoja na imani kwamba Biblia ndiyo mamlaka ya juu kabisa katika mambo ya dini na kwamba kanisa linapaswa kuondolewa utajiri na mamlaka yake. Hus alikumbwa na matatizo mengi wakati wa maisha yake kwa sababu ya kukosoa kwake waziwazi ufisadi na unyonyaji ndani ya kanisa Katoliki.
As soon as the coin in the coffer rings, the soul from purgatory springs.
Alikosoa sana desturi ya kulipia msamaha wa dhambi, yaani kitubio, na utajiri na mamlaka ya makasisi. Mafundisho yake yalipata wafuasi wengi miongoni mwa watu wa Bohemia, lakini pia yalileta hasira kutoka kwa kanisa Katoliki. Mnamo mwaka 1414, Hus aliitwa kufika kwenye mkutano wa Constance ili kutetea maoni yake. Licha ya kuahidiwa usalama wa safari, kesi yake iliendeshwa kwa udanganyifu na hila za kisiasa. Hatimaye, baraza hilo lilimtangaza kuwa mzushi na kumhukumu awawe kwa kuchomwa moto mnamo Julai 6, 1415. Hus alipelekwa hadi eneo la adhabu ya moto na alipewa nafasi ya mwisho ya kukana imani yake. Alikataa kufanya hivyo akitangaza, "Mungu ndiye shahidi wangu kwamba mambo niliyoshutumiwa nayo sikuyahubiri, na katika kweli ile ile ya Injili ambayo nimeiandika, kufundisha na kuhubiri kwa msingi wa maneno na mafundisho ya watakatifu, niko tayari kufa leo." Hus alifungwa kwenye mti na kuchomwa moto akiwa hai. Kifo cha Hus kilizua hasira kubwa miongoni mwa wafuasi wake na kilichangia kwa kiasi kubwa katika kuzaliwa kwa mageuzi ya Kiprotestanti. Aligeuka kuwa alama ya upinzani dhidi ya ukandamizaji wa kidini na ufisadi. Mchango wake katika harakati za mageuzi ulitambuliwa baadaye na viongozi kama vile Martin Luther na John Calvin. Kwa historia nyingine muhimu kama hizi.